Hi guys, leo tena tunaungana nanyi kwenye somo lingine. Tutakwenda kujifunza jinsi ya kusuka passion twist kichwa kizima. Nafikiri niliahidi nitaleta hilo somo na sasa leo tumelileta rasmi, jinsi ya kuisuka passion twist kichwa kizima. Kama mnavyoona hapa, hatua inayoendelea ni kufunga nywele zetu na vipira, vile viraba bendi vidogo vyeusi ndivyo tunavyotumia kufunga kichwa kizima. Zoezi ambayo inaendelea hapo. Kama ulipitwa na ile darasa lilishapita, tulifundisha, lakini tulifundisha kwa sample. Sasa leo tunaenda kuifanya kichwa kizima, ule usukaji wetu wa passion twist. Na hii ina njia mbili. Hiyo nywele ambayo tunaifunga na kipira, either uifunge na kipira ama ukaisuka njia tatu, kitunguu cha njia tatu mpaka mwisho. Jinsi ya kuisuka kitunguu cha njia tatu ni somo ambalo lilipita, tulionyesha hiyo nywele jinsi ya kuisuka kwa kutumia kitunguu cha njia tatu. Ni nywele yake ya mkono ndo ambao unatumia kuisukia kichwa kitunguu cha njia tatu. Sasa tuendelee kuangalia video yetu kama anavyoendelea kufanya hapo mwanafunzi wetu. Na huyu mwanafunzi amesukwa na mwanafunzi mwenzie na amesukwa kichwa kizima. Kwa wale ambao hawajasubscribe kwenye channel yetu, please tunakuomba usubscribe ili kuendelea kufuata video zetu nyingi ambazo zitaendelea kukufikia pale tutapokuwa tunaziweka kwenye mtandao. Na kama wewe pia ni mwenyeji, endelea kuangalia video ambayo kama aidha ilikupita, uende ukaangalie. Kuna mafunzo mengi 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 yalipita na pia yapo yanayokuja. Kwa hiyo endelea kutufuatilia upate kujifunza vitu vingi zaidi. Pia tunaendelea kuwakumbusha mafunzo yetu ni ya uhakika. Mafunzo ni 300,000 kwa muda wa miezi 3. Tutajifunza kila kitu: kusuka, kupamba maharusi, kufunga malemba na mambo yote ya saloni. Sasa tunaendelea, kama mnavyoona hatua yetu ya mwisho ilishakamilika kufunga vipira. Sasa tunaanza kusuka kama video inavyoonyesha. Tunaingiza nywele yetu hapo, utatumia sindano ya crochet, utaingiza chini ya nywele, chini ya kile kipira utaingiza, yes, kama mnavyoona. Utasuka njia tatu. Tutatumia hizi nywele mbili pamoja na hiyo nywele yake upande mmoja ndio tutatumia kusuka njia tatu kama vile inavyoonyesha hapo. Tutasuka njia tatu. Yes, baada ya hapo tutaanza kusokota njia mbili kama video inavyoonyesha. Mwanafunzi wetu anasokota hapo, utasokota njia mbili. Hilo ndio zoezi ambalo litakuwa linafanyika kwa kichwa kizima. Tutaenda kusuka hii nywele yetu kwa usukaji huu ambao tumesuka hapo chini. Utasuka njia tatu, then baada ya hapo utasokota njia mbili. Utaenda mpaka ile nywele yake inapoishia, na si lazima nywele iishe kabisa kwenye ile njia tatu, kwa sababu utakuta mwingine ana nywele ndefu, hautaenda na ile nywele mpaka itakapoishia. Unasuka tu at least kidogo kule chini, then baada hapo utaanza kusokota. Hata kama nywele yake imebaki utaitumia huko kwenye kusokota. Hakikisha unasokota vizuri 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 kama tunavyoona hapo, nywele yetu inasokotwa. Usokotaji unaotumia ni mzuri, ni mzuri kabisa kabisa. Yes. Hiyo ni nywele ya passion twist jamani, tunaotumia hapo. Ukipenda unaweza ukatumia selfie, hata selfie pia inatumika kwenye huu usukaji, haina shida. Yes, kama mnavyoona anaenda nayo mpaka mwisho. Kisha unasokota vizuri, nywele yako imesokotwa vizuri. Hii nywele haitaki kukazwa sana wala kulegezwa sana, iwe katikati, usilegeze wala usikaze sana ili kupata matokeo mazuri.
Jamani, mafunzo, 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 tunafundisha kwa gharama ya shilingi 300,000. Utajua kila kitu ususi wa nywele za aina zote, mitindo yote unayoifahamu kwa sasa hivi utajifunza kwa gharama ya 300,000 kwa muda wa miezi 3. Tunapatikana Tegeta, Tanzania. Mafunzo yetu ni ya uhakika, mafunzo ni mazuri, utajifunza kwa ukaribu zaidi, utajifunza kirafiki. Tupo karibu kama mnavyoona, mafunzo ni hayo, tunafuatilia maendeleo vizuri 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 kabisa kwa yule ambaye anahitaji kujifunza. Na ada yetu tunapokea katika awamu mbili kama utahitaji. Unapoanza unalipia 200,000, baada ya mwezi mmoja unalipia 100,000. Tumefanya hivyo kwa sababu ya hali ya kiuchumi jamani, ili kila mtu akapate fursa ya kupata ujuzi huu. Kama mnavyoona sasa, ule usukaji wetu umesuka kichwa kizima na video yetu ndio hiyo hapo. Mteja wetu huyo mdada amependeza, amependeza vizuri. Nywele hiyo imesukwa na wanafunzi kutoka Faith Makeup jamani. Kama mnavyoona mteja wetu amependeza, amependeza na nywele yake vizuri. Ni nywele nzuri sana, ni nywele pendwa, ni nywele ambayo inavutia sana. Karibuni tena, tuungane katika somo lijalo na wapenda. Bye.